Naongea na wewe. Kazi yako unataka kuiba kilichoko ndani ya tumbo. Leo utakufa wewe, yeye ataishi. Na kuapisha kwa upanga wa radi na moto. Nguvu ya moto urao. Nguvu ya moto urao. Ewe jini mahaba uliyetumwa na aliyekutuma, mmekamatwa na mkono wa Yesu. Yesu mtenda maajabu yuko hapa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Wewe unasubiri nini? Toka. Toka. What are you waiting for? Toka. Fungasha virago rudi kuzimu. Fungasha virago rudi kuzimu. Funguka achia. Funguka achia. Funguka achia. Uwe na uzima na ulinzi. Yesu mtenda miujiza. Yesu mtenda maajabu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nazidisha kibali cha familia. Nazidisha kibali cha familia. Aliyesubiri akuone unakimbia ile nyumba, hautakimbia, atakimbia yeye. Ninaongea na huyo mwanamke anayehangaika na wewe, ninamtandika kwa viboko kwenye ulimwengu wa roho. Hata kung'oa ndani ya hiyo nyumba, hatang'oka yeye. Hata kuzuia ndani ya hiyo nyumba, hatang'oka yeye. Hatang'oka yeye. Hatang'oka yeye. Hatang'oka yeye. Toka chia. Funguka kwa jina la Yesu. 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 Hii mikono niliona ina fedha. Hii mikono imebarikiwa fedha. Wewe unataka kuleta mikosi. Wewe unataka kuleta mikosi. Na kuapisha kwa upanga wa radi na moto. Na kuapisha kwa jina la uweza wa Yesu Kristo. Na kuapisha kwa mamlaka ya Kristo Bwana. Hutaishi ndani yake. Hii mikono ya fedha leo ikafunguliwe. Hii mikono ya fedha leo ikafunguliwe. Funguka kwa jina la Yesu. Nyota yake, nyota ya mafanikio, nyota ya fedha. Chao! Jesus, Jesus. Chao, chao, chao. Chao kwa jina la Yesu. My Lord, my Father. Thank you, Lord Jesus. Asante Yesu wa huruma. Asante Yesu wa huruma. My King, my Savior, Lord Jesus Christ. Ulipanda ndani yake karama nzuri ya kukutumikia wewe. Adui anataka kukatisha, lakini hakuna vifo vya ghafla, hakuna vifo vya kutengeneza, hakuna mwenye haki atakayeishia njiani kama wewe Bwana upo. Natangaza kwake ushindi mara saba, ushindi mara saba. Pokea kwa jina la Yesu. Viwango vyako vipande, viwango vyako vipande, viwango vyako vipande katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, natangaza kibali mara saba, mwili wake na afya yake iwe sawa in Jesus mighty name, Father. Nguvu ya Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, tembee na wewe kwanza leo na hata milele. Jehova Jile, Jehova Shama, ninambariki mtu huyu, nyota yake ikang'ae na kuangaza, nyota yake ikang'ae na kuangaza kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Awe kichwa wala sio mkia, awe baraka na sio laana, kibali chake kikazidi. Bwana ukawapandishe viwango kwa damu ya Yesu, na mimina mafuta mabichi juu yake, kibali mara saba na upendeleo mara saba katika jina la Yesu Kristo. My Lord, my King, my Savior, ninaachilia baraka zaidi kwake, ninaachilia upendeleo zaidi kwake, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana ukamwinue katika utume na utumishi alio nao, ukampe kibali na upendeleo, ukampe kuendelea mbele na kufanikiwa. Pokea kwa jina la Yesu. Prakaso prakate leba kantaniandesh mariko zonta kitabradiga salahate rikotoso prakate. Receive the mighty name of Jesus. Ninafungua milango yako ya baraka na kuinuliwa. Nafungua milango yako ya mpenyo na kukubarika. Viwango vipya vikazaliwe kwako vya kielimu na kitaaluma na kimaisha. Nafasi mpya Bwana kaziweke mbele yako, ukawe kichwa wala sio mkia kwa jina la Yesu. Karabasakata. Baraka za Bwana zikaongezeke kwako. Ushindi wa Roho Mtakatifu ukawe upande wako. Uwe kichwa wala sio mkia kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Rabra supra kateleba rekados katanesh. Naachilia baraka juu yako. Naachilia uwezo juu yako. Mungu akukumbuke na kukuinua katika jina la Yesu.
Ninafungua milango yako ya kazi na baraka. Ninafungua kila jambo ambalo uliomba mbele za Bwana. Pokea funguka, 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 pokea funguka kwa jina la Yesu. Bwana akupandishe viwango leo kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Uwe kichwa wala sio mkia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekusudia kafara, na haribu ile kafara, na haribu ile kafara, na haribu ile kafara kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekusudia kutoa kafara, wewe utakuwa kafara, utakuwa kafara yake, utakuwa kafara yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Nafuta kila mabaya juu yako. Natangaza ushindi. Naondoa roho ya kutokuharibikiwa. Naondoa roho ya kuchanganyikiwa. Naondoa roho ya kurudishwa nyuma. Pokea nguvu mpya na uweza mpya. Pokea baraka mpya na kuinuliwa. Pokea ushindi na neema. Pokea ushindi na neema. Pokea ushindi na neema. Abdalla anatangaza kwako. Abdalla anatangaza kwako. Afya njema, baraka njema, baraka njema. Wanaokusudia mabaya kwako na waua wao leo, na wafyeka wao leo, na wafyeka wao leo, na wafyeka wao leo, na wafyeka wao leo. Wewe uwe na uzima, wewe uwe na uzima, wewe uwe na uzima. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Natangaza afya na uzima juu yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pe Yesu makofi ya juu pale ulipo. Weka makofi mengine kwa Yesu. Amen. Amen. Mbona sijaona makofi ya nderemo na shangwe? Mshangilie Bwana. Mwambie jirani yako tumeshinda. Sijasikia kelele za nderemo na shangwe. Nataka niasikie makofi yaliyoshiba. Nataka nisikie kigelegele. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa kesho tutaweka mapumziko. Mwambie tujiandae na Jumapili. Tumekuwa na kongamano kuanzia Jumatatu mpaka leo. Amen. Jumapili naomba uniandikie, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako, iwe ni CV zako ama vyeti vyako, toa photocopy, njoo navyo nikutamkie neno la baraka. Amen. Amen. Jumapili nitahitimisha kongamano la rudisha madhabahuni hapa. Haleluya. Vile ambavyo vitakuwa vilisalia Jumatatu mpaka Ijumaa, kesho Jumapili tutamalizia vilivyosazwa na madumadu na tunutu na parare. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Jumapili ni zamu yetu ya kupokea, kwa sababu somo la Jumapili ni kurudisha tu. Jumapili tutapambana na kurudisha mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Haleluya. Baada ya kusema haya, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Inamisha kichwa chako ni kuruhusu uende na amani ya Yesu. Kama utakuwa na sadaka yako, utamtolea Bwana kwenye kikapu kile pale madhabahuni. Mwishoni naporuhusu kwenda na amani ya Yesu, utaweka sadaka yako hapo na Mungu atakubariki. Baba, asante kwa ajili ya hawa waliofika siku ya leo. Yesu wangu, uwakumbuke na kuwabariki. Hata wale wanaofuatilia live kupitia YouTube channel, Baba uwabariki, Baba uwainue. Wanaofuatilia kutoka mataifa mbalimbali, Yesu wapake mafuta ya ushindi na uweza, ukawainue viwango kwa baraka na neema. Ninatamka baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo kwenye maisha ya watu wote. Baba, bariki sadaka zao, bariki matoleo Yao walio hapa na walio mbali katika jina la Yesu Kristo. Kongamano hili likazae kitu kipya kwenye maisha ya mtu mmoja. Kongamano hili likalete mpenyo mpya kwenye maisha ya mtu mmoja. Mtu mmoja aende viwango vya juu katika jina la Yesu. Lakini baraka za Isaka na Yakobo ziwe pamoja na nyinyi mwingiapo na mtokapo kwa damu ya Yesu. Biashara yako na kazi yako ikalete matunda. Biashara yako na kazi yako ikalete matunda, matunda mema, matunda ya baraka, matunda ya uweza, matunda ya ushindi. Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo kwa damu ya Yesu. Chapia Yesu makofi ya juu zaidi pale ulipo. Glory, hallelujah. Amen. Mbarikiwe na Yesu. Twende na amani ya Bwana. Kesho nitakuwepo madhabahuni. Kama kuna mtu analeta mgeni ambaye alikosa kongamano wiki nzima, anahitaji maombi ya kuanzia Jumamosi, nitakuwepo madhabahuni. Haitakuwa ibada. Bwana asifiwe. Nitakuwepo madhabahuni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 12 kamili. Itakuwa ni mwisho wa kuhudumia watu. Najiandaa na kongamano kuhitimisha Jumapili. Amen. Baada ya kusema haya, barikiwe na Yesu. Tukutane siku ya Jumapili. Kama una mgeni kesho, nipo. Amen. Lakini sio utasikia vyombo, utanikuta niko madhabahuni nasubiria wageni ambao walimisi kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo Ijumaa. Amen. Haleluya. Twende na amani ya Baba. Shalom, shalom. Ukiona sadaka yako utamtolea Bwana mwishoni. Mbarikiwe.